Damaro nonsense ya nini ya masuala ya Damaro? Sisi we are not a court. Sisi sio mahakama. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu. Lengo letu na hitaji letu la kwanza sisi ni kuchukua ubingwa. Playing football is our business. Na sio makasikasi ya mimi. Hitaji langu la kwanza sio kesi.
Shukrani dokta.
Tufute kesi ya Damaro, sisi tugombanie ubingwa bwana. Wewe vipi?
Dokta?
Tufute kesi ya Damaro, sisi tupiganie ubingwa. Hitaji letu sio Damaro. Hitaji letu si kufunga Yanga na kuchukua ubingwa.
Kama amesema leo dokta, milio itaanza muda sio mrefu. Ukiona milio hapa
Ni hivi, nisikize. Hivi nikuulize swali. What is a football club? Football club ni klabu ya mpira wa miguu ambayo biashara yake kubwa ni kucheza mpira wa miguu. We are not a court. Sisi sio mahakama. Masuala ya makesi kesi tuachane nao, tujikite kwenye timu, tujenge timu, tujenge umoja, tujue tunavuja wapi, tuchukue ubingwa. Tuweke mikakati ya kushinda. Sasa mikakati ya kushinda tunashindwa, hiyo kesi ya nini?
Tunataka haki.
Haki wapi? Haki mbinguni.
Tumesema mnaenda FIFA mpaka
Duniani, sikiza bana, duniani hakuna haki, haki ni mbinguni. Mimi akili zangu ndogo za asubuhi za pale Kumorua Kibondo. Mimi makesi sitaki, nataka timu ijikite kwenye kupambania timu, tushinde mechi zetu.
Dokta, Yanga wana mizidi nje ya uwanja.
Inawezekana kwa sababu swala sayansi ya jana wameshinda kirahisi, mfupa ambao tumeshindwa sisi, wao wamemengenya kirahisi.
Kwa hiyo nje ya uwanja wana mizidi.
Nje ya uwanja wako vizuri, si unaona mfupa wa jana? Wewe Pamba Jiji ni ile ile ndio ile cheza Simba ile Pamba Jiji moja ndio ile.
Na ndicho ambacho mnakikosa Simba.
Ndicho hicho tu. Tuweke mikakati ya sayansi ya nje tushinde mpira. Sisi tunataka ubingwa. Viongozi wetu wana Simba, hatutaki masuala makesi. Tunataka ubingwa wa NBC Premier League.
Shukrani.
Au masuala makesi peleka huko. Sisi tunataka ubingwa wa NBC Premier League. Ndio hitaji la Simba. Miaka 4 bila ubingwa hatutaki.
Shukrani dokta.
Bana, kwa sauti kubwa ya Dr. Mo nasikia nonsense, mambo mazito kweli kweli, mshika mawili moja umponyoka, ndivyo ambavyo naweza kusema. Karibu mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, njoo tuzungumze michezo baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuanza kutoa milio. Wenyewe wamesema, wenyewe wamekiri kwamba mambo ya Damaro Camara hayana afya kwenye klabu yao ya mpira wa miguu. Wacheze uwanjani, watafute matokeo. Hivyo ndivyo ambavyo sasa sauti na milio imeanza kusikika sehemu mbalimbali. Njoo tujadili vizuri kweli kweli, kwa nini wamenyosha mikono ama ndio usema mshika mawili moja umponyoka? Bwana, nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani upate ofa nyingi kweli kweli bana. Kipindi hiki bwana, kuna punguzo la bei, lakini pia unapata ofa kibao. Wewe ambaye unahitaji bati basi fanya hivyo, piga simu nambari 0715 186672 ni 0715 186672. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Umepata kumsikia Dr. Mo, umepata kumsikia mchungaji wa Simba, umepata kumsikia GB 64, umepata pia kumsikia Mandala, umepata kumsikia K Mziwanda, ama bado hujawasikiliza vizuri wakiwa wanaizungumzia Simba yao kwa siku za hivi karibuni? Maana ukiwasikiliza zamani unaona hawa Simba, lakini ukiwasikiliza siku za hivi karibuni unajiuliza hawa kweli ni mashabiki wa Simba ama hii ni AI?
Bwana, lakini pia umemsikia pia na mke, kwa sababu kuna mume alafu kuna mke.
Official mke.
Official mke naye pia.
Official mke.
Official mke naye pia ametoka naye pia kutoa yake ya moyoni na amemuomba injinia kwamba aweze kumpatia nafasi ya kukaa hata kwenye ile gari lile la PA lile gari la kufanya sherehe lile, na supu atakwenda kula anasema.
Bana, tuanzie hapo hapo. Unafikiri nini hasa ambacho kinafanya mashabiki wa Simba wawe na milio mikubwa na mingi kweli kweli kila kona, na wakinukuliwa baadhi yao wanaona kama vile ubingwa wameshapoteza na hawana tena nafasi, na mambo ya Damaro Camara ndio yamezungumzwa kweli kweli, kana kwamba wanachapusha mada ya ubingwa, wanaingiza mambo ambayo hayako kwenye mpira, ndivyo ambavyo wanasema. Lakini mara ya kwanza walikuwa wanayashupalia, sasa hivi naona wanayatema, hawataki tena kusikia mambo ya Damaro Camara.
Of course hiki kitu mimi niliwahi kusema kwamba inatakiwa kwa sasa waondokane na propaganda ambazo haziwezi kusaidia timu.
Yes.
Na kwa bahati nzuri nimemsikia Dr. Mo mwenyewe anasema nonsense, nonsense, nonsense. Maana yake ni kwamba ni upuuzi, ni upuuzi, ni ujinga. Ni kitu ambacho hakina maana kabisa kuendeleza kuzungumzia kesi ambayo haina msaada kwa timu.
Na kuacha kuisaidia timu kuweza kuchukua ubingwa. Ukweli ni kwamba toka mwanzo tulikuwa tukishauri Simba Sports Club, lakini kupitia ma-influencers, kwa sababu ma-influencers ndio ambao wanakuwa wanatoka hadharani na kwenda kuzungumza na media mbalimbali, kwenda kuitanabaisha timu yao kwamba iko bora kwa kiasi gani. Tulikuwa tunasema kwamba kuna shida kwenye timu, lakini ukija kuangalia mpaka sasa mambo yamekwenda shagara bagara. Ukiangalia kipindi cha usajili tulikuwa tunazungumza kwamba kwa kipindi hiki ambacho Young African wamejiweka wazi kwamba tunaona anakuja huyu, anaondoka huyu, anaenda huyu, huyu atakuja, lakini Simba walikuwa wamekaa kimya, wakasema kwamba wao wanasajili kimya kimya. Yanga walikuwa katika mpango wa kuweza kumsajili Jonathan Sowah. Katikati ya safari Yanga waliahirisha ule mpango wa kuweza kumsajili Jonathan Sowah na wakatoa hadharani kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kuendana na mienendo ya Young African. Kwa sababu gani? Kwa sababu za kinidhamu. Simba walitoka hadharani na kusema kwamba Sowah ana nidhamu kali sana na kama ikishindikana nidhamu yake atatumia nidhamu ya Kibu Denis. Nini kimetokea mpaka hivi sasa? Huyo mwenye nidhamu yake ambayo itakiwa kama spare tire aitumie Sowah hayupo ndani ya Simba.
Yeah, na baada ya kuondoka ndio maana Sowah akaona sasa kama mwenye nidhamu yangu alionishikilia kaondoka, mimi nafanya nini hapa klabuni?
Hebu rudia unasema?
Sowah akaona mwenye nidhamu ambayo ameniambia nikikosa kwangu niitumia kwake ameondoka. Sasa kama mwenye nidhamu yangu mshika nidhamu ameondoka, mimi nafanya nini hapa klabuni? Naye akaola unyoya.
Unajua vitu bwana, huwa kuna kipindi vinafurahisha kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaondoka kwenye weredi wa kuendesha mpira, anakuja katika vitu vya kuendekeza propaganda. Sasa hivi Simba wamelishupalia swala la Damaro Camara na mwenyekiti wa bodi ametoka amezungumza kwenye press na waandishi wa habari kwamba hili jambo wanalifanyia review, wanalifanyia marejeo kwa kile ambacho wamejibiwa na TFF, waweze kufanyiwa review, waweze kupata kazi ya hukumu ili waweze kupata nafasi ya kwenda kuishitaki kasi na FIFA. Umeelewa vizuri? Sasa unakuja kujiuliza katika mlolongo huu wote ambao unaona kabisa kwamba huu safari yake ni kwamba wanafeli hapa. Sasa hivi ukiangalia kwenye ligi tayari kushakuwa na gap ya alama 5. Yaani kwamba Simba ashinde mechi zake zote, amalize vipolo vyake vyote, Yanga anakuwa juu kwa alama 5. Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Na wakati huo kila mmoja aendelee kushinda mechi zake. Kwa hapa tulipofikia tu akisema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, bado Yanga ana nafasi kubwa. Na unachokiona kwa mashabiki sasa hivi wameweza kutoa milio, unamwona GB64 anaimba wimbo huo mmoja, Kisugu anaimba wimbo huo mmoja. Sijamsikia tu pasi milioni. Umeelewa vizuri? Lakini ukimwangalia Mandala anaimba wimbo huo mmoja, Mke Official naye anaimba wimbo huo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Simba wamekubali kuyumbishwa na uongozi wao. Hawajakubali kukaa katika mstari mmoja. Ukiangalia mwekezaji A na mwekezaji B bado kuna maneno. Huyu anasema mchezaji sio wa mwekezaji, mchezaji wa timu ya Simba. Huyu anasema mchezaji aliletwa na mwekezaji huyu. Umeelewa vizuri? Mwekezaji A anasema mimi nipo tayari kutengeneza uwanja. Mwekezaji B anasema mimi naombeni nitengeneze uwanja. Timu moja wanagombania fito. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hakuna utulivu.
Utulivu na uongozi mzuri.
Yes.
Lakini yote haya yanayopata kuendelea kwa sasa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, sijui mara mwekezaji na mwekezaji wameanza kuwa kama vile watu wana tulishana misuli, mwingine anaona kama vile huyu anakuja kuchukua ufalme na utawala wangu, mwingine naye amekuwa anakijitutumua, yani mambo hayaeleweki, unaelewa vizuri, mara Damaro Camara. Shida kubwa hapa nafikiri ni uongozi wa klabu ya Simba. Yaani yote tuzungumze, japokuwa wapendi kuambiwa ukweli, mashabiki wa Simba, wanachama, watu kama vile wanaiattack timu yao, lakini naona kama vile shida kubwa inapatikana kwenye uongozi wao wa klabu, namna ambavyo wanaendea na kuendesha mambo, ndio yote haya kama vile yanatokea, Steven Mapunda, kwa sababu attention unaanza kuipoteza mwenyewe unaposema kwamba unadili na swala la Damaro Camara, akili ya mashabiki, wanachama unaihamisha, unachana na focus ya ubingwa, unaweza kutazama na mambo ambayo unajua kabisa yani hayana tija, hayana mantiki. Imagine tufanye sawa, Kamara ni Mtanzania ama Kamara sio Mtanzania, inakusaidia nini kwenye kuchukua ubingwa?
Yani umesikia Bwana Cisco, kiongozi Magoli mwanzoni mwa msimu kabisa kwenye Simba Day alisema mwaka huu
ni moto, ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa.
ni balaa, Sasa inawezekana balaa alikuwa analizungumzia ndio hili ambalo linaendelea sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Simba kwenye kiweledi wao walikopo na timu nzuri sana ya wanasheria, umeelewa vizuri, lakini pia haikuwahi kutegemewa hata siku moja kwamba wangeweza kufanya kitu cha ajabu kama hiki ambacho kimefanyika kwa mwaka huu, umeelewa vizuri. Wao wana timu bora, Umeelewa vizuri? Ya wanasheria washashinda kwenye kesi mbalimbali za kasi, wapi wapi wapi, lakini mbona jambo hili jambo dogo sana ambalo linakwenda kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu ni balaa, ni balaa, ni balaa kweli kweli.
Yeah. Alafu shida nyingine kujitamkiaga mabalaa nayo sio nzuri. Yaani tu mnaanza msimu mnaanza kujitamkia mabalaa, balaa sio nzuri.
Ni kweli kabisa. Lakini pia ukija kuangalia kwa upande wa Simba Sports Club, wao kama wao, kitu ambacho walitakiwa kufocus nacho kwanza kwenye usajili bora wa wachezaji, pili kwenye kucheza mechi yao kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, tatu kwenye kujali squad yao jinsi inavyokuwa inaenda katika mwenendo wake, kwa sababu sasa hivi wanacheza wakiwa hawana forward ambaye wa kutumainiwa, wanamtegemea Suleiman Mwalimu.
Yeah.
Suleiman Mwalimu kwa kaliba ya Simba na ukubwa wa Simba sio mchezaji wa kumtwisha timu kubwa mabegani mwake.
Yeah.
Huko ni kumchosha na kumuonea. Huo ndio ukweli usiopingika.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia upande wa management pia kuna shida nyingi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaashiria kwamba hakuna usawa, hakuna weledi katika uongozi. Walisema kwamba kadi za wanachama zinatoka tarehe 27 mwezi Machi, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa juzi anakuja Magoli anasema kwamba yeye amekuja kulisema yeye mwenyewe kwa sababu ili iweze kuwa na uzito. Unajiuliza, anakuja kusema yeye mwenyewe iliwe na uzito, na maana yeye ana uzito kuliko Mangungu? Kwa sababu Magoli yupo kwenye bodi, si ndio?
Yeah.
Kwenye bodi wao, bodi ya wadhamini wao asilimia zao ni asilimia 49, wakati kwa upande wa wanachama na mashabiki asilimia zao ni asilimia 51, ambazo hizo asilimia 51 zinasimamiwa na Mangungu. Mwenye asilimia 51 na asilimia 49, nani mkubwa? Nani ambaye anatakiwa aseme aeleweke? Nani mwenye uzito?
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Anasema kwamba amekuja kusema yeye ili liwe na uzito. Na maana Magoli ana uzito kuliko hata Ahmed Ally ambaye msemaji wa klabu. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna vitu ndani ya Simba haviko sawa sawa.
Yeah.
Wanasema kwamba wao walikuwa wameamua kutoa kadi za wanachama tarehe 27, wakaja kugundua kwamba database yao kwamba walitaka wapate kwanza idadi ya wanachama wapya, wanachama wa zamani, matawi mapya, matawi ya zamani, umeelewa vizuri, waingize kwenye database, alafu baada ya hapo system ndio ianze kufanya mchakato wa kutoa kadi za wanachama kisasa zaidi. Zingatia neno kisasa zaidi.
Zaidi.
Sasa kama mambo yote ya mchakato wa kukaa sawa, waliwezaje kutoka hadharani na kuja kuitaja tarehe ya kuweza kutoa kadi? Na baada ya yote kwamba kusema kwamba waweze kufanya mchakato waweze kuwa kisasa zaidi, mpaka leo hii pia hawajui lini watatoa kadi za wanachama, na ameshatoa kwenda kuongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna ubabaishaji katikati katika uongozi wa Simba Sports Club. Jayrutty anasema kwamba mimi nataka nijenge uwanja kwa mujibu wa mkataba wangu.
Yeah.
Mo anasema kwamba mimi bwana nahitaji kujenga uwanja kwa sababu mimi ndo mwekezaji wa kwanza. Umeelewa vizuri? Mo kila siku analalamika anapata hasara ndani ya Simba. Jayrutty yuko tayari kuja kugawana hasara. Sasa wewe mtu anakuja kwenye hasara, wewe unaanza tena kumchukia baada uweze kumpa company bwana, bwana njoo hapa tupate hasara wote.
Tugawane hasara, yes.
Tupate hasara wote. Sasa imeweza bwana, hiyo hasara unaipata na mimi naomba nikusaidie. Kwenye kusaidiwa kupata hasara wewe bado unakuwa tena mkali. Basi wewe unapata faida. Hiyo ndio tafsiri ya rais. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwenye klabu ya Simba kuna shida sehemu.
Kabisa. Bwana, mimi sitaki kupepesa macho wala kuumauma maneno, nataka niseme kitu kimoja. Baada ya haya yote ambayo yanapata kuendelea, tumesikiliza mashabiki na wanachama mbalimbali wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakijaribu kuzungumza mengi, lakini pia tumepata kuona mambo ambavyo yanakwenda, viongozi wanatoka kwenye press conference na vitu kadha wa kadha. Jibu ni moja tu kwamba poor management hii lazima isemwe, na wasipotazama namna ambavyo wanaendesha mambo yao, basi huenda kuna shida kubwa inaweza ikatokea mbeleni. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini nikwambie tu ya kwamba nguvu kubwa tunaipata kutokea hapa Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, misumari na usafiri inakuwa bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake pia ni muda mrefu, miaka 10, yani bati unanunua wewe, anakuja kutambana nayo kijana wako. Kipindi hiki cha masika, hakikisha basi unaenzeka vizuri kweli kweli, sio nyumba inaporomoka ama inabomoka kwa sababu tu inavuja, inaloa, inashinda kuhimili, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika pia umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, sio na shida wala shaka yeyote ile. Itoshe kusema waila alika maasalam.